Kunyanyasika kijinsia, watoto kulawitiwa, wazidi ongezeka. Oh, twende wapi?
Zifuatazo ni miongoni mwa aina za ukatili unaoendelea kuitesa jamii yetu, na watoa mada ni viongozi wa dawati la jinsia makao makuu ya Jeshi la Magereza, kamishna msaidizi wa magereza Diamond Athman Morosha na mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Ndunguru.
Afande Mwenyekiti, kwa muktadha huo, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa dawati la jinsia makao makuu ambaye afande wetu Senior Assistant Commissioner Jennifer Minde, naomba nieleze machache afande, ambayo yatasaidia kwa watumishi wenzetu wa makao makuu, lakini pia yatasaidia familia zetu katika kuondoa kabisa, kama sio katika kupunguza, kama sio kuondoa kabisa masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Afande, kwa kuwa muda ni mchache, naomba kwa uchache sana nielezee baadhi ya maeneo ambayo yatasaidia kwa leo. Eneo la kwanza ambalo afande napenda kulizungumzia katika siku ya leo kwa faida ya watumishi wenzangu, kwanza naomba wafahamu sana maeneo ambayo tunazungumzia kama ukatili. Nitazungumzia maeneo manne kwa ujumla. Eneo la kwanza ni ukatili wa kingono, lakini nitazungumzia pia ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kimwili pamoja na ukatili wa kisaikolojia. Haya ndio maeneo makuu ambayo tutakuwa tukizungumzia sana kwenye masuala ya ukatili. Na mambo mengine yote ambayo tutakuwa tunayagusa yatakuwa yana base katika aina hizi kuu nne za ukatili. Kianzia ukatili wa kingono afande, na sisi kama watumishi wa Jeshi la Magereza tunapaswa kuepukana nayo sana masuala ya ukatili wa kingono. Na unapozungumzia ukatili wa kingono kwa kifupi, kwanza tunafahamu maana ya swala la ngono. Tunachukulia pia kwamba sisi sote pengine tuko kwenye ndoa. Sasa ni wajibu wetu kufahamu eneo hili ili sasa tujue namna njema ya kuepukana nayo, na kwa hiyo tuwe na jamii ambazo ziko salama na ziko tulivu. Imekuwa ikitokea tuko kwenye ndoa, wewe unajua mwanandoa mwenzio ana wajibu gani kwako kama mwanandoa mwenzake. Inakuwepo unafika nyumbani kwako kama mume, unahitaji tendo la ndoa kwa mwenzio, lakini kitaalamu inajulikana kwamba tendo la ndoa, pamoja kwamba uko kwenye ndoa kweli, lakini linatakiwa liwe la maridhiano baina ya nyinyi watu wawili. Mwenzio lazima awe na utayari wa kufanya tendo la ndoa. Sasa kwa wewe kulazimisha kufanya tendo la ndoa naye pasipo ridhaa, tayari huo ni ukatili. Na mara nyingi jambo hili limekuwa likileta matatizo makubwa sana katika ndoa zetu. Sasa niwasihi ndugu zangu kwamba yes, tumeoa, tumeolewa, lakini tunapotaka kuja kwenye swala zima la tendo la ndoa, lazima umwandae mwenzio aridhie kwamba sasa ni wakati wa kufanya tendo la ndoa. Sasa pengine nieleze, imekuwa ikitokea bahati mbaya, kuna wengi sana tumekuwa tukilewa, tuseme ulevi ule wa kupindukia. Hii inakuwa ni nani sehemu kubwa sana. Umetoka kwenye ulevi, kwenda ni baba au mama, umetoka kwenye ulevi, unarudi nyumbani, kwa sababu ya ulevi wako, uwezo wako wa kihisia wa kuchunga hisia zako umekuwa lazima utakuwa unashuka. Sasa unamlazimisha mke wako, unamlazimisha mume wako kwamba lazima ufanye tendo la ndoa. Sasa mwenzako psychological utakuwa umesha, kwa sababu hayuko tayari, lakini wewe unataka, unamfanyia ukatili. Kwa hiyo hicho jamani ni kitendo cha ukatili wa kijinsia, na huwa inaleta ugomvi baina yetu, na huo ugomvi ndio ambao dawati hili hauhitaji na wala nchi haihitaji ule ugomvi. Nafikiri tumeelewana vizuri eneo hili. Ukatili wa kingono pia umekuwa ukitokea kwenye maeneo yetu ya utumishi. Najua hapo ofisini tupo wazee, wapo wazee mbalimbali ambao pengine wako ni wakuu wa vitengo, labda wako watumishi wengine wasaidizi wao. Tunaona hata hapa makao makuu tunaona wapo watu ambao hasa wanawake wanajiona pengine mashallah, afande naomba niseme mashallah kwamba Mwenyezi Mungu amewapendelea. Vijana wa kisasa wanasema pengine alikuwa siku akiwaumba alikuwa likizo, alikuwa kwenye utulivu. Kwa hiyo kuna maumbile ambayo ni extraordinary. Kwa sasa kwa makusudi kabisa Unadhamiria kumtega bosi wako kwa makusudi. Kwa makusudi kabisa unadhamiria kumtega mtumishi mwenzako. Sasa huo ni ukatili, kwa sababu yeye atakachokuwa anahangaika pale ni yani concentration ya, sio kama mnanielewa vizuri. Lakini tunakuwa pia katika mazingira mengine ya kule uraiani, acha mbali tuko kwenye maeneo yetu ya kiutumishi, unakuwa kwenye mazingira mengine kule uraiani. Katika muktadha huo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupendelea, sisi tunakuwa na zile nguo zetu ambazo wanasema zinaonyesha maumbile yako, hasa dada zetu na mama zetu. Unathubutu kabisa kutembea katika jamii ukiwa na zile nguo ambazo zinaonyesha maumbile yako, unawafanyia ukatili wenzako. Kwa sababu bahati mbaya Mwenyezi Mungu alivyotuumba, basi hasa mjinini sina kuwaje, na ukiwa unatembea hivi, sehemu ya kwanza mtu kuangalia ni huku. Hata mimi nimetoka pale salimia watu, baada ya kuniangalia usoni ameniangalia zaidi huku. Sasa unakuta mwanamke unatembea sasa, mwanaume anakuangalia zaidi jambo wa kingono. Afande mwenyekiti, ukatili wa kiuchumi kwa ufupi, kwamba jamani, sisi tunaoa tunaolewa, lakini tunahitaji angalau tuwe na hali njema ya kiuchumi. Imekuwa ikitokea baadhi ya sisi miongoni mwetu kufanya kwa mfano labda mume una mke wako unamlazimisha aache shughuli za kiuchumi ambazo kwa namna moja au nyingine zingekuwa zinasaidia ustawi wa familia zetu. Unamnyima umiliki wa baadhi ya vitu. Mmenunua sehemu ya ardhi, unasema mwanamke hana, pengine hana ile fursa ya kumiliki ile eneo. Ile eneo mmelinunua ni la kwenu kwa ajili ya matumizi yenu, na yeye kwa hiyo pia anayo hiyo fursa ya kuweza kumiliki. Kama ni mtumishi au kama anafanya biashara, mpe hiyo fursa ili kuweza kufanya hizo biashara, kwa sababu mwisho wa siku ina matokeo mazuri na ina faida kwenye familia yenu, lakini pia kwa jamii nzima ya Tanzania. Kwa wewe kumzuia kwamba asifanye hizo biashara kwa sababu ni mkeo, basi unadhani kwamba akisafiri kwenda Mwanza kwenda kuchukua dagaa kule, sasa atakutana na mabazazi ambao watamsababisha, unamfanyia ukatili kwa sababu naye anahitaji kuwa na uchumi. Lakini ni kwa unafanyia pia ukatili familia yako, kwa sababu mwisho wa siku zile fedha atakazozipata kwa vyote vile iwavyo, inaweza kuwa yuko kule Mwanza atabeba zawadi kwa ajili ya watoto wenu, lakini pia atakuwa anachangia katika. Kwa hiyo tupunguze haya mambo, kwa sababu huwa yanaleta mgogoro. Maanake mwanamke lazima atapambana kwa mimi na haki yangu na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nini? Familia zetu lazima zitakuwa zinayumba. Kwa hiyo ukatili wa kiuchumi jamani upo na sisi ndio tunafanya. Hebu tuanze kupunguza haya mambo, kwa sababu lengo letu tuone kwamba wote sisi tuko na usawa na wote tunastahili kupata maisha yaliyo bora, na wote tunastahili kushare katika maendeleo ya familia zetu. Ukatili wa kimwili, afande mwenyekiti, hili eneo jamani, tunapokuwa tunaishi na familia zetu, wake zetu, watoto wetu, waume zetu, tunapokuwa tunafanya ukatili kwa kufanya vipi? Kwa mfano adhabu zile na watoto wapo, sasa hili eneo la kina mama linawahusu sana. Tunafanya ukatili sana wa kimwili kwa watoto wetu, na bahati mbaya sana, naomba nitoe tu mfano ambao ni mzuri. General mimi uzoefu wangu unanionyesha wanawake akishaona kwamba mwanaume ana mtoto wa nje, huwa si ikoje, haiwapendezi sana kuwa anaishi nao pale. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wanafanya ukatili wa kimwili kwa watoto. Wanawapa adhabu ambazo zinawapelekea, zinasababisha wale watoto wanapata maumivu ya kimwili. Tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii, kwenye taarifa zetu mbalimbali, watoto ambao wamefanyiwa ukatili na wamama. Yaani wanamchoma kwa moto, kwa pasi, anamwagia maji ya moto na kadhalika na kadhalika. Lakini lingine, masuala ya vipigo. Wapo wanaume ambao ni wanapiga vibaya mno wake zao, lakini kibaya zaidi kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao, wanyosha tu mkono. Na wapo. Sasa jamani, hilo sasa ni ukatili wa kimwili, lakini inakwenda pia ukatili wa kisaikolojia katika eneo hilo hilo. Unampiga mume wako, alafu wanawake wanapigwa vibaya sana. Sisi wanaume bahati mbaya sana Nani ukipata maumivu unasema nimejikwaa. Na wanawake ndio anakuwa hivyo hivyo, labda nilikuwa nafanya usafi nimeteleza nini, lakini kumbe amepata physical injury. Sasa wake zetu jamani, mpunguze kutunyanyasa, kutufanyia ukatili. Na wanaume bahati mbaya hatuna uwezo wa kuongea kwamba nimepigwa na mke wangu. Yupo kweli mwanaume anaongea hivyo? Yupo. Yupo, lakini tunapokea malalamiko. Malalamiko tunapokea mengi sana ni wanawake kupigwa na waume zao. Lakini wanaume tunapigwa, kwa nini hatuji kuripoti? Ila shauri labda wanawake tuache, kama ambavyo nashauri pia kwa wanaume tuache kufanya ukatili wa kimwili kwa wenzetu. Ni mbaya. Na bahati mbaya inajenga nani mbaya sana kwa watoto wako wengine ambao hasa kwa ile nani ya swala la ulevi, anafanya ukatili ambao hata watoto wanakuwa wanashuhudia. Tunalijenga taifa gani? Kwa sababu watoto wanapokuwa wanaona wanajengeka hivyo kwenye akili zao kwamba baba akirudi anampiga mama, na wanashuhudia wanampiga mama, au mama anampiga baba, wanashuhudia. Tunawajenga vipi watoto wetu? Huo ni ukatili, kwa sababu najua unawafanyia ukatili, wanakuwa katika mazingira hayo. Mwisho wa siku wanapokuwa wanakuwa wanakuja kupractice huko mbele, yaani unakuwa umeshawajengea ile hofu katika akili zao. Tuache hili jamani. Nitaomba eneo la ukatili wa kisaikolojia atakuja kuelezea Sister Inspector Ndunguru, lakini naomba kabla yeye kumkaribisha yeye afande mwenyekiti, nielezee masuala ya ukatili mwingine ambao umekuwa ukitokea katika jamii zetu, hususan ukatili ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii.
Imebaki dakika 5.
Asante. Sisi ni watumishi jamani, sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, watu wanaposti picha za uchi kule kwenye mitandao ya kijamii. Watumishi. Hebu hii mitandao isituathiri sana. Lakini kuna watu wengine wanafanya ukatili mitandaoni. Inaweza kuwa anamtumia mtu picha ambazo, yaani unapokuwa unamtumia mtu picha za kutempt, huo ni ukatili. Swala lingine, swala la mmomonyoko wa maadili. Eneo hili naona nizungumzie kwa sababu masuala ya usagaji, masuala ya ushoga, jamani, sisi tuna watoto wetu. Wako watu ambao miongoni mwetu wanajihusisha katika mipango hii. Jamani, tunawakatili watoto wetu, tunawatengenezea maisha ambayo sio. Hebu tupunguze, tuyaepuke kabisa. Afande mwenyekiti, kwa sababu muda ni mchache sana, naomba basi nimkaribishe Assistant Inspector Ndunguru Scholastica ili angalau aje atufundishe haraka haraka kuhusu masuala ya ukatili wa kisaikolojia.
Asante afande. Naitwa mkaguzi msaidizi Scholastica Nduguru, katibu wa dawati la jinsia na watoto, Jeshi la Magereza. Afande, mimi leo niko hapa kuzungumzia swala la ukatili wa kisaikolojia. Wengi tunapitia ukatili huu, hasa sasa hivi unajulikana kama vile afya ya akili inakuwa imeyumba. Hii inatokana na pale unapofanyia kitendo ambacho wewe haukubaliani nacho. Mojawapo ya vitendo hivyo vingi vinatokea katika maeneo yetu ya kazi na hata sisi tunapitia kila wakati. Unapomtendea mwenzako kitendo ambacho yeye anakiona si sawa kwake, mara nyingi inamharibu saikolojia yake. Hali hiyo inapelekea kuto kufanya kazi kwa ufanisi. Natoa mfano, sasa hivi sisi tunapitia maneno mengi. Unajua mtu mwingine anapewa sehemu ya kufanya kazi, ama mimi napewa eneo langu la kufanya kazi, lakini mwenzangu sipendi awepo eneo lile la kufanya kazi. Na kuwa na kiongozi wangu kupeleka maneno, kwenda kusema vitu ambavyo sio sawa sawa, ule ni ukatili wa kisaikolojia. Wengi wetu hata hapa tulipo tunapitia, lakini yupo mwingine anaweza kusema, mwingine hawezi kusema. Viongozi wetu wamekuwa ni watu ambao mnawapelekea mno vitu ambavyo vinasababisha wenzetu hawafanyi kazi vizuri. Unapoenda kwa afande kuongelea vitu ambavyo si vya kweli kwangu, sijavifanya, sijavitekeleza, lakini unaenda kufanya ili upate nafasi fulani, ile ni ukatili wa kisaikolojia. Na huo kwa sasa tumekuwa tunaupitia dawati la jinsia, tumekuwa tukiripotiwa afande, maneno mengi yanakuwa vitu vingi, tunakuwa tunatoa counseling kila wakati. Sasa tunajikuta tunafanya kazi ya kutoa counseling muda mrefu zaidi kuliko kufanya majukumu mengine ya kazi. Kwa hiyo ninawaomba tusifanye ukatili huu ambao unasababisha utendaji wa kazi unazorota kwa muda ule ambao mimi nakufanyia counseling wewe, ya mwenzako aliyofanyia kitendo kile kinachokufanya wewe usitekeleze majukumu. Tayari ule muda tunaupoteza kuzungumzia vitu ambavyo tunaweza kuviepuka. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tusifanyiane ukatili wa kisaikolojia maeneo yetu ya kazi, tuache, tubadilike tabia, twende na kasi ya utendaji wa kazi ili kuweza kufanikisha malengo yetu katika jeshi. Asante afande.
Elimu hiyo ilitolewa Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 wakati wa baraza la maafisa askari na watumishi wasio askari wa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma. Ni mtayarishaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
And this one messenger. You want to fuck up my mother children life? Eh? You want to fuck up my children life? Is my children life you want to fuck up? Eh? I trust you with my mother daughter, boy. I trust her with my fucking daughter and I will bring she. Before you know she fucking soft hearted and she going through she mother